Magenge 20 huko Mbagala, magenge 20 wenyewe mavaluvalu tunapajua. Kama una Oysterbay Masaki utajua ujui. Leo tupo mtaani hapa hapa mtaani kumepoa, nini tunakula miguu ya kuku kama mnavyoona, unaona dogo na bakuli lake la mchuzi. Yaani huku mchana hatupiki. Mchana tunakuwa miguu yetu miwili, viazi vyetu vitatu, burudani, maji ya kandolo kama kwenye kichupa. Maisha yanaenda ndo la kwa mtaani, kwa watu wa mtaani. Kama mnavyoona hapa nipo na udugu wangu hapa. Tumekaa ila hapa kuna skendo moja. Nasikia kuna piskali moja inaambiwa kwa inaloga. So unajua mambo Uswahilini. Uswahilini kuna mambo makubwa jamani. Si niseme mwingiaji sana, ni mimi G kama G kipenda niite Mbea Smart. Sipo peke yangu, nipo na Mayele mwenyewe kama mnavyosikia ipo nyuma ya kamera. Sasa basi, si watu wasikilize kwanza. Kwanza tunasikiza kwanza majirani kabla tujamfikia mwenyewe mlengwa. Kwa sababu mtaani lazima uwe na udugu bwana. Usiwe na udugu wewe umesuswa. Mwanamke lazima uwe na udugu, uwe na mashoga. Lakini mashoga yenyewe unawaangalia bwana. Mashoga tunasaidiana kwenye shida, sio kwenye raha. Sio ushoga wa mijino, sio tuchekeani.
BBF na PPF.
Maka unasikia unaambia kuna BBF, kuna BBF na nini?
PPF.
Na PPF. Sasa mimi nataka nione au PPF hao. Dada mambo.
Poa mzima.
Mzima unaitwa nani?
Hawa ukipenda Nulat Medi.
Wewe unazungumzaje hiyo skendo kuambiwa piskali kama ile mtoto mweupe mtoto kaenda hewani kuambiwa mchawi, wewe unaiongeleaje ile? Maana mwenyewe naogopa.
Mwenyewe naogopa, sina hata cha kuongea, naogopa kurogwa.
Ah, watu wa mjini hatujarogwa, haturogwi, bado hatujarogwa.
Naogopa kurogwa dadangu eh.
Mna bwana kuloge nani huku?
Hao kuna wachawi huku.
Kweli? Nani alishai kulogwa huku?
Ndio kama anavyosema ndugu yetu.
Kwa hiyo alikutwa wapi? Alikutwa sehemu au ilikuwaje?
Yaani mimi hata sielewi dadangu. Wanachosema kwamba wewe ndo kazi yake, ndo hivyo karoga wasichana. Yaani kinachongoleka mimi hata sikielewi. Nilisikia maana nilikuwa sipo. Ndo nikasikia hivyo kwa wasichana kwamba walipandisha, ndo katika kuongea wakamtaja Hadija kwamba ndo anawachezea.
Yaani anacheza siolewe, asipate mabwana. Mage mambo mengine nayo haya jamani. Mage huku mtaani sana sana mnachoona kikubwa labda mabwana. Yeah. Ukipata bwana mwenye vichenchi chenchi, bwana na pikipiki boxer, kama mnavyojua mambo ya mtaani. Basi watu ndo wana kilo. Kwa hiyo walipopandisha ndo akasema hivyo.
Mm.
Oh, ya hatari. Sasa nyinyi yeye mlengo huyo akaichukuliaje alivyoambiwa hivyo?
Aichukuliaje? Ndo hivyo tu.
Jamani, kama nilivyowaambia tupo bado tupo mtaani kwetu huku tuna skendo hiyo ya uchawi. Kuna piskali moja hivi imeenda hewani afu white. Afu ni mimi mwenyewe nikimwangalia kwa uchawi pale hapana. Sio nimsikize shoga yangu hapa, nipo na udugu wangu. Dada mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu.
Mariam. Wewe unaizungumziaje hiyo skendo ya shoga yenu Hadija kuambiwa mchawi?
Kwamba uchawi kwa Hadija sio kweli.
Sio kweli. Kwani ilikuwaje mpaka akaambiwa hivyo?
Inavyosemekana wasichana walipandisha kupandisha ndo amemtaja
Walipandisha nini? Walipandisha bendera, walipandisha nini? Basi sijakuelewa.
shetani kama shetani
Jini lilipanda. Jini mkatakamba.
kama shetani kama nani ndo amesema Hadija mchawi. Wameuliza kitu gani? Tumetumwa na mtu fulani mchawi. Wametaja tu wenyewe.
Kwa hiyo jini lilitumwa. Lilitumwa na nani huyo jini?
Ai, mimi tena sijui katika miili yao wenyewe.
Wewe
Nahisi sijui jini fukunyuku, sijui nani.
unaona jini mwenye mguu mmoja. Maana jini linatumwa jamani. Linatumwa likasema eti mimi nimepanda, nimetumwa, nimeambiwa fulani mchawi. Jamani mambo mazito mtaani.
Kabisa ni.
Sasa wewe unaambiaje ulimwambia udugu wako mchawi?
Mimi tena sio hata nisemeje. Naambia tu waache tabia zao basi.
Sio nzuri.
Ukimjua mchawi basi unaanga naye.
Kwa hiyo inawezekana hao wanaruka wote usiku ila kawazidi makeke.
Ukimjua mchawi basi unaanga naye, mwambie mimi si washangai.
Jamani watu wa mtaani kwetu kama mlivyosikia hicho kitu kimetoka kwa Mariam Buda anakuambia ukimjua mchawi basi unaangana. Lakini ukiangalia ni kweli kama wewe sio mchawi utamjuaje mchawi? Itakuwa mitikasi yenu mnaenda siku hii.
Muda wenu usiku wa mlali mnakesha kama popo. Nataka ukimjua malaya ujue wewe malaya mwenzie. Mdangaji na mdangaji wenzie. Alafu mimi nahisi labda kama huyu mdada ni mchawi itakuwa kawazidi. Yeye ana mambo ya juu juu sana. Yeye anapanda helikopta. Basi bwana, hapa kuna ndugu wa karibu wa Hadija ambaye aliambiwa yeye ni mchawi. Labda ndio tumsikilize mawili matatu ataongea nini kuhusu skendo hiyo ya mdogo wake. Maana ni mdogo wake. Akitoka yeye naona ndio anafuata yeye. Dada, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Laya.
Laya, wewe Laya unazungumziaje hiyo skendo aliyopewa mdogo wako kwa mdogo wako mchawi? Unaichukuliaje kwanza hiyo?
Sio kweli.
Sio kweli. Kwa nini unasema sio kweli?
Kwa sababu mimi ni ndugu yangu. Baada ya mimi ndo anafuata yeye.
Kwa hiyo anamsingizia.
Tena sana. Unajua mtu mpaka ukimwona mtu anamuita mwenzake mchawi, ukiona hivyo alishawahi kumfuata akamshindwa.
Alishawahi kumfuata akamshinda. Sasa wewe unaambiaje unamsingizia mdogo wako mchawi?
Waache, alafu sio vizuri kama hivyo. Sio vizuri kwa sababu kila mtu ana maisha yake. Na yeye anavodai kwamba na mashetani anapandisha nini? Akipandisha ndo anaanza kutaja watu majina ovyo. So yeye peke yake aliwataja wengi, wengine siwezi nikasema sana kwa sababu yupo nje, yani wapo nje na familia yetu.
Wengine hawa hawakuhusu.
Ndio, yani hawanihusu kabisa yani.
Sasa mimi nilikuwa nasema wewe unapandisha mashetani, unajitia una jini, sijui jini hilo, sijui niseme jini gani, sijui. Jini sijui hilo jini ni jicho moja na sikio moja. Na kwa nini wewe kama wewe jini ukipandisha kwa nini usimtaje shangazi yako au mjomba wako? Wakati na mjomba wangu choko mtaje mtoto wangu mwanamke mwenzio. Wakati naye kazaliwa kwa uchungu kama ulivyozaliwa wewe. Hiyo tunasema sio poa.
Hapa mtaani kwetu kuna wasichana ambao wawili yani ni mapacha. Sasa walikuwa wanaumwa tu kawaida, wameumwa umwa. Sasa kuna siku mida kama saa 8 tumelala, mimi hapa nikasikia makelele. Nikaamka, nilivyoamka nikaa nimekaa dirishani naangalia. Akaa anapiga makelele, anaongea, sijui anataja watu ovyo ovyo, wachawi hapa mtaani, sijui nani, maneno mengi ambayo anafanyaje? Anaongea huyo mtoto huyo. Sasa mimi nikashangaa pale akanataja kuna mama ambaye alimtaja wa kwanza, akamtaja mtoto ambaye wa pili, afu jina la tatu likaja likatajwa ni nani, mdogo wangu Hadija. Mimi ndo nikashangaa nikasema Hadija tena. Maana nilikuwa nataka nilale nipotezee kwa sababu ni mambo yao wenyewe mimi hayanihusu. Ila nilivyosikia jina mdogo wangu akasema siwezi nikalala, lazima nifanyaje? Nisikilize mwafaka unakuaje mpaka mwisho, yani nakuwa vipi? Ndo katika kusikiliza sikiliza ndo nasikia huyo kuna mama baba yake anasema basi tulia, hapa mtaani kwetu wachawi wamezidi wengi sana, mpumzishe, mtulize akili kwanza mwenzio, mwachie, maneno kibao anamwambia. Mimi nikashangaa. Mimi kwanza nikasiamini ni huyu huyu mdogo wangu mimi au nikapotezea. Lakini bado yani akaa anapiga kelele, anavuta, anajivuta vuta. Mimi nimesimama dirishani naangalia kwa sababu dirisha letu sio mbali. Nikisimama kama nikapa dirishani naona kama pale. Naona. Nikasikiliza, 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 nikasikiliza. Baadaye asubuhi nilivyoamka nikamwamsha Hadija, nikamwambia Hadija, jana ulikopo macho au ulilala? Akaniambia sijasikia, kwani kimetokea nini? Nikamuelezea, akaanza kulia. Alivyolia mimi alivyokuja mama yangu nikafanyaje?
Sio.
Si ana lazima nimwambie kwa sababu si mzazi wangu, afu lile neno yani katika lile neno lilotaja, ujue neno la uchawi watu wanaona kama dogo ila ni zito alafu ni kubwa. Kwa mimi nikaona kitu hiki kingopo kidogo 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 afadhali, ila ni kubwa. Ni bora nimwambie nani? Nimwambie mama yangu. Nikamwambia mama. Mama akaniambia afuatwi mtu kuulizwa wala afuatwi mtu kujadiliwa hadi kusema si ilikuwaje mpaka akaongea. Yeye si mchawi. Atakaa, ataongea basi. Kama ni kweli huo jini si shetani katuma Hadija, basi waende kwa mganga wao wanaomjua wao wakamrudishia alofanyaje aliowaletea. Kwa kama sio yeye atatafutwa, litamrudia ambaye alofanyaje alolipeleka. Hiyo ruksa. Waende kokote wanapojisikia wao, yani wakanuie kabisa jini sikatuma Hadija. Kama Hadija kweli ndo katuma hilo jini wamrudishie. Kama ni yeye kweli mchawi lazima atafanyaje? Litamrudia au uongo?
Kweli.
Litamrudia mwenyewe. Ila kama sio yeye rojuana wenyewe na familia yao. Mimi nahisi hata kishule huyo. Ndo akajifana mashetani.
Hata mimi nahisi, afu mnajua kuna mimba zingine unaweza kupata mimba ikiwa ndogo ifo na mashetani mama na degedege mama, kumbe mimba. Mambo hayo yapo. Sio kama naongopa, yapo. Alafu kama kitu hutaki shule bora useme mimi sitaki shule kuliko kumsakizia mwenzio unapandisha mashetani ujifanya wewe mna Hadija mchawi, sio issue. Nataka jamani tuishi kwa kupendana. Mtaani mafu mtaa mdogo lakini una mambo makubwa. Wachawi ndio kila sehemu hapa, lakini serikali yetu bado haiamini uchawi. Mchawi mpaka umkute. Siku ukimkuta unaweza ukamkamata. Kwa hiyo sasa unawaambiaje familia wanaomuongelea mdogo wako kwa uchawi? Ndio hapa maneno mawili matatu kwanza.
Ninachowaambia mimi na ninachowaomba waendelee kuzisambaza hizo habari kwamba mdogo wangu ni mchawi. Maana najua wanamuepusha na mengi.
Kama mnavyosikia jamani, nimeambia endeleeni kuzisambaza kama hizo habari nzuri zinapendeza masikioni mwenu, endeleeni kuzisambaza. Ila sisi tunasema hizo sio shida zetu. Shida zenu wenyewe.
Atajua ajue.
Mnasikia kama wanavyosema mtajua ajua, afu hizo sio shida zao. Baada ya hapo mlila labda serikali za mitaa mna polisi mlila wapi?
Sisi hatuwezi kwenda sehemu yoyote. Hivyo yani, hatuendi serikali za mitaa, hatuendi polisi, hatuendi sehemu ya aina yoyote. Si mchawi. Basi ataendelea kupandisha akiona yani mimi ninachotaka mimi kama binafsi nataka amfuate kabisa, mapandishe majini yake
Hilo jini ndo lishapala limfuate.
limfuate. Kwa sababu shetani kama jini kama jini atamfuata. Nataka amfuate mpaka pale nyumbani kabisa, mng'ang'anie, wewe ndo mchawi, ndo nataka mimi hivyo.
Au amkute usiku hivi labda.
Kokote nataka amfuate, lakini kwa maneno tu tukupandisha mchawi subutu.
TikTok iweke. Umesikia subutu? Sasa Hadija mwenyewe yuko wapi?
Hadija yule anachola, anapamba bi harusi. Kwa leo ana kazi Mbande, ameondoka toka asubuhi.
Kwa jamani watazamaji kipindi cha mtaani kwetu kama mlivyosikia leo Hadija ipo. Ila mimi ninavyojua kama mimi ninavyoambiaga mimi Mbeya Smart afu sikubaliki kushindwa. Mbeya siku zote lazima uwe msafi unukie. Lakini Mbeya mimi nanukia lakini sikubali kushindwa. Nitafanya juu chini kesho. Nitarudi tena hapa Magengeni kumtafuta Hadija niongee naye, nimuulize. Alafu nishamaliza kutafuta Hadija, nitamfuata huyo mwenye jini, jini wa majini. Jini wa majini nataka nimtafute niongee naye. Alafu bwana kuna malalamiko, kuna dada anasema ana mimba akalala. Alafu kalala mwenyewe simuelewi. Dada anasema kalala afanyaje? Malizana na dada yake Hadija, ila kuna mama yake Hadija yupo hapa ana business zake. Sio unajua mambo ya Uswahili. Uswahili sasa hatupiki kama nilivyowaambia. Hatupiki miguu ya kuku na ugali vichwa kama mnavyoona. Huyu ndio mama mjasiriamali, mama yake Hadija. Mama shikamoo.
Marahaba, ndo mimi.
Unajua ni mama Hadija. Nasikia kuna skendo hapa mwanao Hadija, nasikia Hadija anaambiwa mchawi, hivi ni kweli?
Huwezi ukajua mchawi mkiwa mnawanga wote. Ukiona mmemjua mchawi ujue mnawanga wote.
Ndio.
Story mimi nimeisikia, lakini nimeisikia juu juu.
Wewe umeisikiaje sikiaje nini wewe kama mama?
Yaani mkitaka story yote mfuateni dada yake Laya, ndo anaijua mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu sinajua mimi mtu wa biashara.
Mwisho. Ndio.
Mimi mtu wa kutafuta bwana, sio kutafutana.
Sasa wewe unawaambiaje wanamzungumzia mwanao hivyo?
Mimi kuambia ninachowaambia mimi, waje kunikabili pale pale nyumbani, bwana mwanao mwanga. Hapo ndo tutapambana, lakini hivi tu mara sijui shetani cheketu, mara sijui ni cheketu, hawanitii pressure kwa mwanangu.
Sasa wewe unawaambiaje sasa? Wapata neno moja tu.
Yaani kuambia ninachowaambia mimi, hizo habari za kuambia niambia na uchawi, mwisho na mwanzo.
Jamani, kama mlivyosikia Mama Hadija anasema yeye anataka muje kumkabili, yaani mumfuate titi for tati kuja kumwambia kwa bwana wewe mwanao mchawi. Lakini habari za kupandisha pandisha macheketu cheketu sijui majini nini, majini manyanga, majini mkatakamba, jini mwenye mguu mmoja, hapana. Lakini ana kingine, ana kingine.
Nawaambia wale wambea wangu wa zamani yote, mimi nisharudi kwa ex wangu.
Tena.
Sijui mupo na hizo habari zenu za kupiga piga usiku ni kuwa na mume wangu mkome. Una mchezo, najua saizi mume wangu yuko nyumbani, unaanza kupiga simu ndo uko na malaya wako. Mimi sio malaya, mimi ni mke. Malaya wewe uliopewa talaka huko kuja huku Mbagala Kiburugwa. Na hiyo ndo mwanzo tu. Kesho tutaonana live mimi na wewe.
Jamani, kama mama dukuduku lake anaambia nyie, unaitwa Mrs nani?
Mrs. Kikunge. Malaya namilikiwa.
Jamani, Mrs Kingunge malaya anamiliki malaya mwenye biashara zake mjini. Na malaya lazima uwe na biashara bwana. Unajitaje malaya wakati malaya mbovu? Malaya utegemea ndio upate kula. Hakuna mambo kama haya. Ila jamani, kama mnavyojua kuna bado tupo hapa Magenge 20 wenyewe wanapaita Mbagala huko. Tupo na majirani hapa mama, majirani. Mama shikamoo.
Wewe sijui ni.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Unaitwa mama nani?
Mama Juma.
Mama Juma, unazungumziaje issue ya Hadija kuambiwa mchawi?
Ah, mimi sijui.
Wewe zungumzia unavyojua wewe au ulivyoisikia wewe. Nizungumzie unavyojua wewe ulivyoisikia wewe.
Sawa sawa. Sawa sawa mama, sawa sawa mwambia hivyo.
Hivyo hivyo sawa sawa. Kwa hiyo unawaambiaje sasa?
Ah, sawa tu.
Sawa nini sasa? Sawa mwanga sawa, sisi kuna majirani wa huku Mbagala huku bado kwenye sakata hilo la Hadija kuambiwa mchawi. Dada mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shani.
Shani, wewe Hadija udugu wako?
Sasa nasikia Hadija hapa, nasikia anaambiwa yeye mchawi, ni kweli?
Mimi nashangaa wanavyomwambia mchawi. Lakini tabia hiyo hata hana.
Hana, wanamsingizia.
Wanamsingizia maana wamemposti hadi kwenye nani?
Facebook.
Kwenye mtandao.
Jamani, mmesikia hadi kwenye mtandao kumbe kapostiwa kama yeye nani mchawi. Sasa unawaambiaje watu wanaomwambia Hadija mchawi?
Mimi nawaambia mambo wanayofanya sio mazuri. Mwambia mtu mchawi, basi ukiona hivyo anavyomwambia mwenzio mchawi, basi naye anawanga naye.
Jamani, kama mlivyosikia dada anavyosema yeye anasema sio vizuri kumwambia mtu mchawi ujue unaanga naye. Lakini ni kweli kama kitu wewe ukijui huwezi kukifuatilia. Wala huwezi kumjaji mtu kama kitu ukijui. Ukiona hivyo mnaruka out. Bado tupo humu, bado tunatafuta watu majirani tuhakikishie zaidi. Nikimaliza na namtafuta huyo mwenye jini nikaongee naye naye nimsikilize, alimuona walisikia. Yaani bado tupo huku kwa Magenge 20 huku, kama mnavyoona kuna biashara hapa ya Mrs. Kingunge. Kikunge. Kikunge wa ukweli original, alafu unaambiwa fake fake, unapiga piga simu kwenye makwali mapenzi ya watu haifai. Alafu wawili wakipendana ujue usiingize neno. Penzi paje sasa hivi penzi kidali, tia neno usutwe. Kama mnavyoona hapa. Anapelekwa baki Kisutu na gari Bolt. Bolt, si unajua Bolt? Anapelekwa baki Kisutu mama mapenzi. Penzi jipya lilivyokuwa na matashtiti. Nadhani wote mnajua penzi jipya linavyokuwa. Kila siku naambia penzi lina sehemu kuu hizi tatu kama ulimi. Kuna tamu, kuna chungu, alafu kuna chachu. Sasa hapa mimi ninavyoona hapa tamu ndo lipo hapa. Hapa chungu hamna. Kama mnavyoona mtaani kwetu tunakula viazi safi, miguu ya kuku, ila nasikia kunguru anakopa kuliko binadamu. Kunguru, nasikia kunguru anakopa huko hatari.
Anakopa sio poa.
Kunguru huyo anatumwa.
We acha tu, ndo mtaani kwetu.
Kunguru anachagua banda la kula.
Akifika hapa anakopa hata miguu huku minne, filigisi.
Kunguru huyo?
Arudishi hela.
Jamani, kunguru anakopa kuliko binadamu. Sasa mimi sasa na najua muda huu ushakaangwa vitu. Haya. Kwa hiyo mimi hapa nataka nile miguu ya kuku jamani, mtaani kwetu la sio nyinyi huko mpaka vitoke supermarket vishakaa mwezi huku unachinjiwa hapo unakaangwa na huku sasa tuli nyama. Huku miguu, utumbo, viazi. Kalala, wadhilishie watu wa mtaani kwetu kwa ninavyofanya vinaonekana. Kama mnavyoona hapa. Mguu mweupe umeosha umeokosheka. Hapa sijapata tu pilipili. Kuna pilipili hapa? Ntilie pilipili hapa. Najua udugu wangu Sabla Juma saizi mate anakutoka huko ulipo, ila nitakubebea usiwazani. Nitakubebea wewe ndio udugu wangu bwana, usikwambie mtu. Subiri tuonje ladha. Kaa basi aishe. Kwa hiyo hapa jamani mnauzaje hapa miguu bei gani? Vichwa bei gani? Utumbo bei gani? Viazi bei gani hapa?
Miguu 150, vichwa 150, filigisi 800, mapaja 1500, kidali 2500.
Viazi?
Viazi 100, ndizi 200.
Mmesikia jamani kama mlivyosikia hapa. Na ugali pia upo. Ukatoa ugali unakula miguu ya kuku.
Ugali buku, ubwabwa buku jelo.
Na kama mlivyosikia ugali buku, bwa buku jelo. Kwa buku lako kuna kula kulisema makonde maanda. Maanda. Unapata hapa. Nataka ugali na miguu ya kuku pia ipo. Miguu ya kuku 150 kama mimi ninavyokula paka lo burudani. Sababu mwenyewe vitu hivi kwetu kule hakuna. Na ndio watu wa mtaani kwetu mnanijua mimi ninavyopenda na uchu. Mariamu nipigie msamba huo.
Mmekuja na vifaa.
Vifaa mimi ninavyo. Vifaa mimi ninavyo. Mpigie msamba tuone. Kama mnavyoona mambo ya mtaani kwetu hapa kuna Mariam Buda anakwambia na hali yake kama yeye anaweza kuchezea chura akapiga msamba. Ushai kuona? So nyinyi mkipata mimi bed rest, mtaani kwetu hakuna bed rest huko. Huku ndoo kichwani, kidumu mkononi, ndo habari ya mjini. Ila ni mimi hapa nipo jiji kama nchi kipenda nitembea smart. Sipo peke yangu, nipo na Kalala tunakula miguu ya kuku huku. Ila jamani sijamaliza huku, nitarudi tena kwa sababu nina mambo haya mawili. Na la mama yake Hadija afu na la Hadija mwenyewe, sababu leo Hadija mwenyewe sijampata. Ila kesho natumaini nikija hapa nitamkuta. Tutakuja kesho tena kula miguu ya kuku. Anataka kuja kula miguu ya kuku mizuri kwa mama Hadija, aje na mimi kesho. Mapema sana nitakuwa ipo tayari. Usisahau kusubscribe channel yetu YouTube Mtaani Kwetu 1, Facebook Mtaani Kwetu, TikTok Mtaani Kwetu. Nawapenda sana, mimi napenda sana kukaa mtaani, mambo yangu kama haya mnavyoyaona.